Hii ni Dakika Moja na Citizen na mimi ni Franklin Ombogo. Itabidi Wakenya wasubiri kujua mwelekeo wa kutafuta suluhu ya mzozo uteuzi katika idara ya mahakama na ile ya msimamizi wa bajeti baada ya kesi ambayo inapinga uteuzi wa Rais Kibaki kuahirishwa hadi tarehe 2 mwezi ujao. Mbali na hayo ni kwamba serikali imewahakikishia Wakenya kuwa hali ya ukame iliyoko kwa sasa imedhibitiwa. Wawakilishi wa wizara husika zikiwemo zile za kilimo, mipango maalum, mifugo, maji na afya wamesema kwamba mikakati kabambe imewekwa ili kukabiliana na hatari yoyote ambayo inaweza kuibuka, huku mipango ya kusambaza chakula na maji ikiwa tayari imeanza. Naye makamu wa Rais Kalonzo Musyoka amemtetea Rais Kibaki kwamba uamuzi wake wa kuwateua maafisa wakuu katika idara ya mahakama na msimamizi wa bajeti, akisema kwamba uteuzi huo ulifanyika kwa mujibu wa sheria. Kalonzo amesema kuwa wale ambao wanamuunga mkono spika wa bunge Kenneth Marende katika kupinga uamuzi huo wanaendeleza siasa duni. Umekuwa ukitizama Dakika Moja na Citizen. Mimi ni Franklin Ombugu na kutakia siku njema.